Bana, mambo vipi mashabiki wote wa Simba Pro ambao wanafuatilia channel hii kubwa kabisa. Nipende kutoa shukrani zangu kwa wale wote ambao wanaendelea kusubscribe. Leo bwana, unajua Simba ni kama safari hii wanataka kufanya surprise fulani kwa sababu wanaendelea na maandalizi yao ya pre-seasons kama kawaida kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, lakini kumekuwa kuna taarifa mbalimbali kuhusiana na mwenendo wa kikosi pamoja na wachezaji ambao wapo kule. Na mimi kuna kiongozi fulani aliniambia kwamba bana, msimu huu kuna wachezaji ambao tutawasajili wazuri, na mpaka sasa watu wanajua kama tumemaliza fulani, lakini kuna baadhi ya wachezaji wapo katika kambi kule nchini Misri wanaendelea kufanya mazoezi na timu na tutakuwa nao, na nikajua kama masiara fulani hivi, lakini kwa hichi ambacho kinaendelea inaonekana kumbe ni kweli bana, kinachofanyika kule nchini Misri sio cha kawaida, na kuna uwezekano mkubwa sana Simba wakashusha mchezaji mkubwa sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeniibua kuweza kutoa taarifa hii au kuweza kuja na update hii ni kwamba katika maandalizi yanayoendelea kule, nafikiri watu wote wanajua kwamba Simba iliweza kucheza mchezo wa kirafiki na moja ya timu ya kule, na kwa bahati nzuri Simba imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini katika huo mchezo kulionekana nyota kuna nyota alionekana pale anaitwa Nabi Kamara, ambaye huyu anacheza katika eneo la kiungo, zaidi zaidi anacheza katika eneo la kiungo. Huyu ni nyota raia wa Guinea, na by the way klabu ambayo imemkuza ni CS Sfaxien, kwa sababu aliweza kujiunga pale akiwa bado na umri mdogo sana, nafikiri ilikuwa kama miaka 17 18 hivi. Yes, na ile klabu ndio iliweza kumkuza pale kwa sababu aliweza kukaa kwenye timu ya vijana kama misimu miwili hivi kabla ya kupandishwa. Ya, huyu ni mchezaji ambaye pia yupo katika kambi ya Simba Sports Club kule nchini Misri, na Simba wapo kwenye harakati za kutaka kumuongeza kwenye eneo la kiungo. By the way, huyu ni box to box midfielder. Yaani nikisema box to box midfielder nafikiri watu wanaelewa, ni kiungo fulani wakati ambaye ana uwezo mzuri wa kusaidia kwenye kushambulia, lakini ana uwezo mzuri wa kushuka anapohitajika kuja kusaidia kwenye kulinda. Ndio huyu sasa Nabi Kamara ambaye Simba wako naye kule nchini Misri na anafanya mazoezi na kikosi, na kama mambo yakienda vizuri basi anaweza kujumuishwa kwenye kikosi. By the way, katika timu ya mwisho kutoka ilikuwa ni Al Wahab ambayo inapatikana kule nchini Qatar, japokuwa haishiriki top flight, maana sio ligi kuu, ilikuwa inashiriki ligi daraja la kwanza, lakini ni katika taifa au tuseme katika bara, sababu Qatar si unajua inatokea Asia. Katika Asia ni kidogo mpira wao upo juu, katika bara ambalo mpira upo, unaelewa? Yeah, kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ukimtizama aina yake ya kucheza utagundua kwamba Simba Sports Club ndio kitu ambacho kilikuwa kinakosekana msimu uliopita, kwa sababu huyu ni aina ya mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kusaidia kwenye kuunganisha safu ya ulinzi pamoja na safu ya ushambuliaji. Nikisema kuunganisha, maana yake ni kwamba ana uwezo wa kupokea mpira kwenye safu ya ulinzi, akishaupokea ule mpira aka progress nao aidha kwa kukokota, yani maana yake ana uwezo mzuri wa kukokota mpira, kutembea na mpira, kitu ambacho nafikiri kwa wale ambao wameifuatilia Simba vizuri watagundua msimu uliopita hakukuwa na kiungo ambaye ana uwezo mzuri wa kutembea na mpira katikati ya dimba, kwa sababu Fabrice Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma sio wazuri sana kwenye kutembea na mpira. Nikisema kutembea na mpira sijui watu watakuwa wananielewa, lakini bana ni hivyo kwamba kwa kizungu tunaweza tukaita ball carrying, yani manake kiungo ambaye ana uwezo mzuri wa kukokota mpira, wa kutembea na mali na kwenda kushambulia, ni kitu ambacho kilikuwa kinakosekana katika kikosi cha Simba msimu uliopita. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupokea mpira, umeelewa, na kukokota nao kusogea kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la mbele na kuachia pasi moja ya maana sana. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kusoma mchezo, manake ball reading, kusoma mchezo, na anaweza akajua sasa, kwa sababu wapinzani wapo katika umbo hili au wapo katika eneo hili, basi mimi naweza nikafanya kitu hiki, kitu ambacho kinakosekana pia kwa Simba Sports. Of course Fabrice Ngoma alikuwa anafanya kitu kama hicho, ana uwezo mzuri wa kupiga pasi, kujua wapi kuna maeneo, lakini kadri muda unavyozidi kwenda ulikuwa unaona ufanisi wake ulikuwa unashuka, kwa sababu pia kumbuka yule ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza soka kwa muda mrefu sana, ni mchezaji mkongwe kidogo, kwa hiyo na amepita kwenye vilabu vingi vikubwa ambavyo vilikuwa vinamtumia ipasavyo. Kwa mfano kama Raja pale walimtumia sana, kwa hiyo automatically alikuwa anachoka kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo huyu Naby Camara kwanza bado ni mdogo, ana umri wa miaka 23, ameshawahi kucheza mpaka michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 23 akiwa na taifa lake la Guinea mwaka 2023 tu hapo. Kwa hiyo bado ni kijana mdogo, bado ni kiungo mdogo, ana muda mrefu sana wa kuweza kucheza soka. Na ukiachana na hivyo, uwezo wake pia ni ana uwezo mzuri wa kupiga mashuti, lakini ana uwezo mzuri wa kuzuia, maanake kama nilivyosema ni box to box midfielder. Lakini faida yake nyingine, ana uwezo mzuri wa kutumika kama beki wa kushoto, kwa sababu katika michezo ile ya AFCON chini ya umri wa miaka 23 alikuwa akitumika kama beki wa kushoto katika baadhi ya michezo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri kiufundi na anaweza akaziba nafasi ambazo zitakuwa zinapatikana kutokana na kukosekana baadhi ya nyota. Kwa mfano kama ikitokea amekosekana mlinzi wa kushoto, basi yeye anaweza akakava hiyo nafasi na Simba ikaperform. Sawa. Ni mchezaji ambaye ameonekana kule Misri na taarifa zake zikawa zinaenea kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri, na nikuelezea kidogo kwamba alivyokuwa kule nchini Tunisia katika kikosi cha CS Sfaxien ambacho ndio kimemkuza kimemlea kabla ya kumpa nafasi ya kucheza katika timu ya wakubwa mwaka 2021 22. Kuna kipindi amepitia maisha magumu sana katika kikosi ikiwemo kutokulipwa mshahara. Ashawahi kwenda mpaka miezi takriban 4 mpaka 5 pasi na kulipwa mshahara. Na kabla ya kutoka katika klabu ya CS Sfaxien kwenda katika kikosi cha Al Wahab ya nchini Qatar, aligoma kwanza kusaini mkataba mpya wa kuweza kuendelea kwenye klabu, na katika interview moja aliweka bayana kabisa akisema kwamba mimi nina familia nategemewa, kwa hiyo siwezi kuendelea kukaa kwenye klabu ambayo inaweza nikakaa mpaka misimu, inamaanisha miezi 3, 4, 5 sijapokea mshahara, mshahara wenyewe wa shida, mazingira ya kazi magumu. Na kumbuka kwa kipindi cha karibuni hapa vilabu vingi vya kutoka nchini Tunisia vimekuwa vikipitia changamoto mbalimbali za kifedha. Kwa hiyo hiyo peke yake ikawa inapelekea sasa hata yeye Naby Camara kukutana na hiyo songo mingo ya kukaa muda mrefu pasi na kulipwa mishahara. Kwa hiyo kwa upande wake ile jambo lilikuwa linamkwaza na linamfanya pia awe ana underperform katika michezo. Kwa hiyo wakati anatoka sasa pale namaanisha CS Sfaxien kwenda Qatar, yeye mwanzoni aligoma kusaini mkataba na akapata ofa ya kuweza kwenda kule, akasamehe yale madai yake yote ambayo alikuwa anawadai wale CS Sfaxien. Hakwenda kuwashtaki wala hakuwahi kwenda wala hakuwahi kulalamika kwamba anahitaji kulipwa wala nini. Aliwasamehe kiroho safi na yeye kuweza kuendelea na safari zake katika taifa hilo la Qatar. Kwa hiyo ni mchezaji fulani ambaye anaonekana na uvumilivu na nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu fikiria kama mchezaji anapitia matatizo yote haya. Mfano tuchukulie wachezaji kwa mfano kama wa Kikongo. Unakuta kapitia matatizo kadhaa tu madogo, basi atalalamika, atafanya mgomo, atafanya. Lakini huyu alielewa kwamba bwana, hii ndio klabu ilionikuza, of course natakiwa nipate maslahi yangu niweze kufanya hivi, lakini mwisho wa siku hizi hela acha nizisamehe tu nikacheze mpira, na mwisho wa siku ndio hivyo. Kwa hiyo amefika pale Qatar, amehudumu kwa mwaka mmoja na kwa sasa hivi yuko free na Simba ndo wako naye kule kambini, wanamwangalia, wanazidi kumwassess kiufundi zaidi, waangalie jinsi gani kama atawaridhisha basi waweze kumsajili. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza akaongeza kitu kwenye eneo la kiungo. Unajua pale kwenye eneo la kiungo mchezaji wa kigeni ambaye amesajiliwa so far ni nafikiri ni Alassane Kante katika viungo wa chini, kwa sababu Neo Maema ni namuona zaidi kama kiungo wa ushambuliaji zaidi kuliko kucheza kama central midfielder wa chini, sio rahisi. Namuona zaidi ni kama kiungo mshambuliaji. Ingawa pia ukimpanga kama central midfield ana uwezo wa kupeleka mipira vizuri, kuitoa chini na kuipeleka juu, lakini tunahitaji kidogo kiungo ambaye yuko aggressive, maanake ana uwezo mzuri wa kupokonya mipira, kucheza katika mazingira magumu, ile bato ya katikati na vitu kama hivyo, awe kidogo mzito. Kwa hiyo huyu Naby Camara anaweza kumudu zile kashikashe za katikati ya kiwanja pale, na anao uwezo sasa wa kutoka na mpira chini na kusogea nao juu, lakini ana uwezo mzuri wa kupiga pasi. Ni mchezaji miongoni mwa sifa yake kubwa yuko nayo ni uwezo wa kukaa na mpira, kukwepa pressure, maanake ana uwezo wa kupiga chenga vizuri tu, lakini uwezo wa kupiga pasi. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga vizuri tu pasi za kwenda mbele. Kwa hiyo Simba sasa ndo wanahitaji mtu ambaye yuko hivyo, na kwa ajili ya kuhakikisha anaunganisha vizuri safu ya ulinzi pamoja na safu ya ushambuliaji ambayo nayo nafikiri itakuwa imeimarika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Ukiachana na msimu uliopita kwamba ilikuwa inamtegemea zaidi Elie Mpanzu kwenye kutengeneza mashambulizi, muda mwingine unakuta anarudi chini, anapokea mipira, anapanda nayo, anaingia kwenye box, anapiga V, anafanyaje, huyo huyo ndo anajaribu kufunga kwa kupiga mashuti ya mbali na nini. Sasa safari hii wamempunguzia kazi, wameleta viungo ambao wana uwezo wa kutoa mipira katikati ya kiwanja na kusogea nayo mbele, lakini hata mbele wameweza kuongeza nguvu kwa kuleta viungo washambuliaji wazuri wakina Mohamed Bajaber, wakina Neo Maema, ambao nao ni wazuri katika kuhakikisha timu inasonga, inafanya vizuri kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Lakini kumbuka kulikuwa kuna Jean Charles Ahoua, lakini wamemuongeza pia mshambuliaji hatari Jonathan Sowah ambaye kwa msimu uliopita Simba baada ya Elie Mpanzu kutengeneza zile nafasi zilikuwa zinaishia kupotea, lakini this time around kama Elie Mpanzu ataendelea na ile consistency yake ya kutengeneza mashambulizi na kutengeneza nafasi, basi kutakuwa kuna angalau mtu wa kuweza kuweka mipira nyavuni ambao ndo huyo Jonathan Sowah. Kwa hiyo tunategemea kuona Simba Sports Club inakuwa ni timu ambayo imebalance vizuri kuanzia eneo la ulinzi kusogea katika eneo la la kiungo manake, pamoja na eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo tutegemee kuona partnership nzuri sana, na of course mambo haya yote nayozungumza yapo chini yani usimamizi upo chini ya coach Fadlu Davids. Fadlu Davids yupo karibu sana na timu kwa taarifa ambazo nimepewa, lakini kwamba kocha Fadlu Davids anafuatilia kila hatua ambayo Simba Sports Club inapiga, kila hatua. Yaani mchezaji huyu yupo, atakuja atamwangalia, mchezaji huyu vipi atamwangalia. Ndio maana unaona safari hii kumekuwa kuna ukimya mwingi, lakini kumekuwa kuna usiri mkubwa ambao unafanyika. Kwa hiyo chini ya kocha Fadlu Davids nafikiri atakuwa na maamuzi mazuri na atakuwa na jicho zuri la kuweza kuangalia, je, huyu mchezaji ananifaa kwenye kikosi changu? Je, huyu mchezaji nikimuongeza anaweza kuleta kitu kikubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri Simba Sports Club wapo katika njia nzuri na nategemea kuona wana perform vizuri sana kuelekea msimu huu ambao tunategemea kuanza. Kwa hiyo Nabi Kamara tutakuwa naye kuelekea msimu unaokuja na tutazidi kupeana taarifa kuhusiana na ubora wake, na ni miongoni mwa viungo ambao wameshawahi kuimbwa kipindi huko nchini Tunisia, of course, sambamba na kina Roger Halua, kina Fosi Mkulibali na yeye mwenyewe akiwemo, ni miongoni mwa viungo ambao waliwahi kuimbwa sana mwaka 2022 wakati ndo anapewa debut yake pale msimu wa 2021 22, lakini pia amewahi kucheza na Bala Musa Conte. Of course Bala Musa Conte si ameanza kucheza pale toka 2021, 22, 22, 23 na 23, 24. Namaanisha of course 2021, 20, no, 22, 23, 23, 24 na 24, 25 yani. Sababu amecheza misimu mitatu. Kwa hiyo kuna misimu ambayo alicheza naye Bala Musa Conte, lakini kuna misimu ambayo pia walikuwa wanapishana pale kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa leo ndo tumemtazamia huyo Nabi Kamara kutoka Guinea, kijana mdogo kabisa ambaye ameshacheza Tunisia, ameshacheza Qatar na sasa ananukia au yuko katika hatua muhimu kabisa za kuweza kujiunga na klabu ya Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania ambayo itakuwa na michuano mingi kuelekea msimu ujao, ikiwemo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuwania ubingwa, michuano ya kombe la FA na michuano mingine ambayo inaweza ikajitokeza. Sawa. Yes, kwa leo nafikiri naweza nikaishia hapa. Tutapeana updates, tutazidi kupeana updates kadri ya muda unavyozidi kwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Simba Pro haupitwi na issue yoyote, au sio? Kwa leo naomba niishie hapa, tunaweza kukutana kwenye video zijazo.